Huenda shughuli za masomo katika shule za chekechea kaunti ya Vihiga zikalemazwa baada ya zaidi ya walimu 800 kuanza mgomo wakidai malipo duni ya mshahara. Walimu hao walifanya maandamano kupinga kile wanachosema ni kudunishwa na serikali ya kaunti ya Vihiga, wakielezea mahangaiko wanayopitia. Wamelaumu serikali ya kaunti kwa kutoidhinisha ripoti ya tume ya SRC kuhusu mishahara yao hata baada ya kupokea lalama zao. Waziri wa elimu kutekeleza matakwa ya walimu hao.
Kwamba sisi kama walimu tunadai ya kwamba inafaa tuajiriwe kulingana na SRC. Hiyo SRC ilitoa huo mpangilio na kaunti yetu ya Vihiga bado haijatekeleza hayo mambo. Jambo lingine lenye linatufanya kwenda mgomo ni ya kwamba kuna zile pesa za gratuity. Tulifanya kazi kwa muda wa miaka 3 kwa kandarasi ikaisha, na hivyo basi inafaa tupatiwe hizo pesa zetu za gratuity.
Wakati tulipresent petition yetu tuliambiwa kwamba tunashughulikiwa baada ya siku 7. Nadanganya ama ni ukweli? Baada ya siku 7 hakuna mawasiliano yoyote yalikuwa. Walinyamaza na wanatutisha, Ni vitisho tu ndio wanatoa kwamba tutafutwa kazi.
Iwapo haya mambo haitaendelea jinsi ambavyo tunataka, basi itaonekana ya kwamba tutakuwa na shida ya kulemazwa kwa shule zetu, watoto wetu hawatasoma vizuri, na hata wakiambiwa wanapewa vitisho namna hivi, wataweza enda shule na wakose kufundisha. Tutakuwa tumeachieve namna gani?
The bone of contention is they would like us to implement the Sara Serem circular, the scheme very fast. And on that one now needs the county to look for money so that we are able to pay them.